Niulize naitwa nani?
Unaitwa nani?
Jasper Ochieng. Ati nani? Jasper Ochieng. Hii ni physically, naweza jipata najiongelesha physically. Sio loudly ile.
Mimi naona nikaa ni leadership iko na shida.
Shida ni Ruto.
Shida ni Ruto.
Ndio ule.
Naona Ruto.
Hapo sasa ndio shida itatoka. Risasi imebaki ngapi?
Moja.
Yaani kuna sanani?
Raila Amolo Odinga. Mingi na hiyo alafu nyoka
Hii ndizi ilikuwa inashika hapo.
yaani kidogo ime.
Walai.
Hata ijali yani
Hata haijakuwa hata kikauka. Imeweka mizizi. Kupanda ndizi ni rahisi hivyo.
Ati. Sidhani ni rahisi hivyo though.
Ni rahisi. Hii sasa unaona ingeendelea. Ingemea tule tokando sasa. Kale kakando kakishamea, hiyo ndio ndizi.
Lakini tungekuwa weak kidogo.
Tukishashika chini. Na kuna mbolea hapo.
Oh, sasa noma ni eti hapo kuna mbolea.
Yaani hii tunaweza irusha tu pale kwa ile shimo saa hii na izidi. Sijui tuirushe, unaonaje?
Mimi naona hapana.
Tuache ulafi.
Umeamua to do away with the nursery finally.
Nasari. Wacha tumalizane nayo tu kwa usafi.
Umelearn nini kutokana na hiyo nursery? Hiyo nursery imekufunza nini? Yenye.
Adabu. Imenifunza adabu. Na sasa wacha sasa achana hata na nursery. Hakuna mtu ajui kitu tumetufanyikia hapa saa hii kama umekuwa ukiwatch videos. Wewe sasa usikii kuku after zimenikulia dania zimeimaliza. Sasa zimeanza kukula sweet potato. Umeona? Na mimi nilikuwa najiambia, sweet potato hazikuli na kuku.
Kwani hizi kuku?
Sasa hizi kuku dawa yake kufungia tu, hakuna.
Sasa zikikula hizi sasa hapo ndo saa tatuana.
Wewe umeshoot kitu wrong, shoot hapa hivi.
Hapo hivi.
Hapo chini ndani. Hapo. Kwani huoni hapo? Kwani huoni?
Kweli.
Huoni?
Ipi imekulwa?
Lakini sasa sweet potato nayo mtu wangu ikishashika chini. Hata mkule majani. Ishashika. Bora msing'oe.
Mimi naona nikaa ni leadership iko na shida.
Shida ni Ruto.
Shida ni Ruto.
Ndio ule.
Naona Ruto. Kuru, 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 kuru.
Siri. Haya. So, nataka tupande hii nini tumalizane nazo.
Nini?
Hii kitunguu
Tumalizana na kitunguu sasa.
pai sana. Sasa unajua nimeanza kuogopea sasa. Hizi kuku hazikuwa zinakula kitunguu before, lakini sasa hivi naona ni kama zitafika mahali. Ziseme na hii kitunguu. Tuonje onje.
Si tuonje onje mti yangu.
Yaani nimesikia iko na phosphorus. Sasa unaona sasa hapo hapo ndio sasa nitazikula. Hizo vitunguu, siwezi kula kuku zangu.
Ah. Jamani.
Haya.
Lakini nazo naona zinaisha. Nikaa tunamalizia.
Haya.
So tunamaliza hizi kwa hii video.
In this video, we are going to finish the transplanting.
Of the onions.
Yes. The onion transplanting.
Jasper, oshi tamani kuishi Russia.
Sana.
Mbona?
Sana, sana, sana.
Mbona?
Russia is probably the best place for an African that is not Africa. Will be better than Africa considering the poverty that is here. Yeah. Kwa sababu Russia hakuna systemic racism. Unaelewa? Russia racism haiwezi kosa kwa wananchi, but sasa hizo ni vitu minor.
Racism nayo iko lakini sio systemic.
Racism ya between watu mtu na mtu, hizo ni vitu ndogo ndogo. Ile yenye inaumizanga watu ni systemic. Yenye iko kwa system, yenye iko kwa gava.
Karao anadeal na wewe juu wewe ni black. So place kama US is the worst place to be black. And some of these Asian nation countries. India is not a very good place. So number two, as a Christian, hakuna place ingine Christianity inarespektiwa kuliko Russia so far. Russia kwanza Christianity huko unajua inakuwaga ile ya inaitwaje ile ya zamani?
Orthodox.
Orthodox. Ile serious.
Eh.
Ile venye unatamaningi Christianity ikue hivyo ndivyo inakuwaga huko.
Eh.
Si kama huku hivi kila kanisa iko kama saa hii hapa hivi pale kuna church, pale kuna church, pale kuna church. Pale I think hii side kuna church. Na ni za watu different. Ziko na practices different. Kuna zenye unaombewa mpaka unaanguka chini, kuna zingine unakujanga hapo hivyo wanaponya mpaka kansa. Kuna ingine ni ya miracles pekee. Kuna ingine ni ya nini manyimbo tu. Kuna
Ingine ni pastor anatakanga congregants wanawake peke yake.
bwana, Christianity ingekuwa tu kama Islam tungekuwa mbali sana kwanza Kenya.
Eh.
Islam wako organized. Ile mchezo iko kwa Christianity ni mingi msee.
Yes.
So Russia pia. Russia ni place iko na not just good Christianity but also morals. Morally speaking, Russia is a very good place to be.
Yeah.
It's a good place to raise your kids. Unaelewa? Hakuna msee ana force watoto wa change identity yao. Unaelewa? Juu siku hizi ni kama kila celebrity kwanza majuu. Yaani kila mtu ni kama kuna mtoto tu fulani mwenye amechange. Unaelewa? Tu unashangaa hii ilikuja ikikuwa normal lini? So utoto kama hizo pia haziko Russia, unaona? Kama kuna place inakuwa na potential ni Africa msee, lakini atatuacha tu yani. Africa inakuwa na potential lakini wataturuhusu. Sasa kama mimi saa hii uniulize unataka citizenship ya country gani isipokuwa Kenya? Yenye utaenda uishi huko hata.
Eh.
Mimi naye Russia ni number 1.
Urusi.
Uruski mtu wangu, nienda huko na nilearn Kirussia. Nipate kademu huko na nitarussia. Hapana, niko na wife.
Eh. Sasa Jasper, sahizi wewe unaweza rudi nyumbani.
Na si ndio?
Umesema kama yeye kabisa.
Wazazi wako wako. Sijafukuzwa. Hawakunifukuza.
Eh. Na mbona basi unafurahia hii maisha ya streets?
Unauliza aje? Hata hii imenibo.
Eh?
Hata imenibo. Niulize naitwa nani?
Eh, unaitwa nani?
Jasper Ochieng. Ati nani? Jasper Ochieng.
Nice kanisa na kama topi.
Inakuwa hapo. Alafu unakuja ukinginene.
Eh.
Ukiweka hii mchanga juu. Unajua unadhani italala. Hata ikilala itaamuka.
Eh.
Itaamka tu. Kuna wakati unajiongeleshanga. Mimi hujiongelesha.
Ini si loudly. Ni mimi nakala kamsee kale ka akili tu.
Mimi physically naweza jipata najiongelesha physically. Sio loudly ile.
Hiyo nayo hakuna mtu achapagi hiyo. Nilikuwa nadhani ile unatembea kama mwenda wazimu.
Ah.
Hey, yaye wamesika Morara bwana, wamesika Morara. Wamesika Morara bwana. Ui, wamesika Morara.
Sasa hapo ndio sasa sidi inatoka.
Hapo sasa ndio sita itatoka. Risasi imebaki ngapi?
Moja.
Yaani kuna sanani.
Raila Amolo Odinga. But what do you think about Mr. Raila Amolo Odinga's career as a politician? Just what do you think?
Unajua mimi nilipigia baba wewe. Mimi nilivotia baba msee. Si ati kwa sababu baba alikuwa perfect. But ni juu mimi ni ngumu nidanganye.
Ulijua?
Ah, mimi huwezi nidanganya msee.
Ulijua anko mtu
Nilijua, wewe wacha maneno mingi. Nimesema tu huwezi nidanganya.
Ya ise.
Ya hisia hapo bwana, mimi sitaki kuongea sana.
Lakini what do you think about his career?
But then Miguna Miguna akakuja kwa Obinna akaconfirm zile vitu zenye nilikuwa na shuku baba. I think baba career yake yote imekuanga tu soko. Imekuanga tu kuuza wasee. Ameuza kila mtu including watu wake, region yake. As in mpaka saizi Wajaka wanajuanga baba ni msee wao. Lakini baba hakuna mtu ameuza Wajaka kama baba msee. Na sasa si wao pekee. Baba akiona uko na potential na kuchukuanga na kani kama anakunacha. Unakuwa mkubwa, unaanza kukua na mdomo kubwa, anakuuza. Ama anakugeuka. Unampata huko na adui, nyinyi mnabaki huko mkipigwa tear gas. Hivyo ndivyo anafanyaga.
But huyu jamaa
Baba hajui kufuatilia vita mpaka dakika ya mwisho. Ile kufuatilia ile kama umeamua ni vita ni vita. Lakini maybe ukimuuliza atakwambia the peace and stability of this country is bigger than anyone. When it is stolen from us and it is quickly turning into chaos, I have the responsibility to initiate peace. So hivyo ndivyo husema, lakini mimi bro, ukiniuliza baba amekuanga tu agent kutoka day one. Na hiyo ndio career yake. Like career yake amebuild around kukua opposition mwenye ako in bedroom na wenye ana oppose. Hakuwagi ana oppose. Inakuanga kipindi.
Ni kipindi tu.
Ni kipindi.
Ni kipindi kama hii ya saizi ya sijui impeach.
Ni kipindi kama ile ya majuzi saizi ya Kamala na Trump. So unadhani Trump ni msee wenu?
Umesema pia the same.
Ai.
Oh, unaona naibu akiimpeachiwa.
Hiyo wanaweza muimpeach msee.
Mimi sioni kama hakuna kitu kama inaendelea bro.
Ah, kama hauna support ya watu wa kwenu, unaweza impeachiwa.
Lakini mimi sioni ni kama wako na hiyo intention.
Well, probably.
Ni distraction tu.
Ehe, wana distract ndio nini ifanyike?
Wana to distract from Morara Kebaso
Ai.
and other things that are happening. So pesa yenu inaibiwa tu nyinyi mna.
Nasema kuna looting.
Bro, unadhani anaweza impeachiwa hapo rahisi hivyo tu?
Well, hiyo nayo ni ngumu.
Tangu nunue mbolea bwana, una floss nayo.
Weka mbolea bwana, kwani tuko na shida ya mbolea?
Hatuna.
Hatuna shida ya mbolea. Hiyo hata unachota na bucket. Chota tu hiyo.
Hivyo.
Ikianza kuisha sasa ndio utaanza kuona tunaweka kidogo.
Ati hii hata itajingi mingi.
Hii ni ya kuku, hii ni noma, itakangi mingi.
So Wanjigi naye ashakubali kuwa vice
Vice wa nani?
Kalonzo.
Oh.
Si officially si Kalonzo alichukua opposition. So wao hang out tu pamoja. Wanakuanga tu hapo kina Wamalwa.
Unasema baba amewatoka.
Ah, kitambo.
Baba alifanya ile kitu yake anafanyanga. Sasa mnaweza dhani ati ameotoka. Ako kimoja mbaya. Wewe ubonga. If there is one thing that these guys will always unite about is how they are going to eat.
Yeah.
Yeah. So baba akipata opportunity ya kukula vizuri mahali, hata wao wenyewe wanaitana mkutano, wanaambiana tuachilie baba kidogo. Aende hivyo akuje na hizo mabilioni zitatusaidia 2027.
Na wao kuwa tu marafiki tu.
Si ni maboys wote.
Kama bro.
Hadi huo Wanjigi sasa. Sasa nyinyi mlikuwa mnadhani.
Bro, kama ni Ruto wameelewana na baba.
Sasa Wanjigi wanatawana wapi na Kalonzo msee? Wewe kwani hujui Kalonzo? Bro, Kalonzo ametudanganya kutoka siku gani? Mimi tangu nikiwa mtoto mdogo, kuna siku Kalonzo amekuja tu pale Nkobo nikiwa hapo hivyo kwa anti yangu.
Hey.
Uwanja ya Saba. Nakumbuka hiyo siku Kalonzo walikuwa na Uhuru. Nilisikia tu vizuri Kalonzo akisema venye alisomea Meru. Akasema vile atatengeneza highway kubwa yenye ina connect Meru straight na Kitui.
Hello.
So ukidanganya mtoto hawezi sahau. Mimi mpaka wa leo sijaisahau hiyo. Si Uhuru aliingia. Si hiyo ndio alikuwa na kampenia. Alafu kutoka hapo
Unakumbuka beef ilikuwa kati ya Gachagua na Uhuru?
mpaka wakachomeana vitu.
Bana.
Sasa juzi Gachagua alikuwa na apologize.
Na sasa hiyo kuna mtu mwingine ameinvest feelings.
Bro. Vipindi, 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 vipindi. Vipindi, vipindi, vipindi. Hawa watu wakianza kudine mtu wangu hata ujuangi wakidine, wanakuanga na private meetings. Wanaketi wanaongea tu. Kazi yao ni kustrategize tu.
Sasa hiyo nani ana strategiziwa?
Wewe.
Wewe.
Hawa si wote mpaka sasa huyo Wanjigi pia sasa ashaingia kwa hiyo mix. Wanjigi amekuanga tu. Wanjigi, how can you be that rich and powerful without unaelewa?
Yeah. Hiyo nayo ni kweli.
You can't just be ati sasa nyinyi mnaangalia mnaona Wanjigi will save us.
Ulisikia wapi?
Sasa wacha nikwambie, hii ni unpopular opinion. Na hii sasa inaweza fanya hadi Wakenya wakukujie.
Usimtaje bro. Usijaribu kumtaja hapa. Sema tu.
Unaona Morara?
Nilijua utasema hivyo tu.
Yeah? Morara, unajua hawa si wote ukianza unakuanga na good intentions ukianza.
Wote.
But somewhere along the way, Satan is so good at reeling you in pole pole. Unaanzanga na kaka moja, mita 3. Kidogo kidogo hivyo, ushapata katenda fulani kwa sababu uliunganishiwa na msee fulani. Unakuja kushtukia huyu msee sasa huwezi hata mcross sasa. Huyu hata ni best ya nani. Ushaitwa kwa meeting fulani kubwa, 18 million. Hii kidogo 300 million. You are now officially corrupt.
And there is evidence.
Na kuna evidence. Sasa unajaribu kuchezea kina nani wewe? Sikujaribu hiyo utoto sasa tuone. This is a DD case. Unaelewa? Pale majuu huwezi anza kuleta ufala. Na tuko na video zako kama umebend over mtu wangu. Ai. Ni saitani tu tu inaendelea hapo.
Ushaito tu.
Mimi chenye najua ni ati state ile power yenye wako nayo na resources zenye wako nazo, wakiamua uache ujinga, within wiki moja utakuwa umeacha ujinga. Hivyo ndivyo mimi najua. Na ukiona msee ako na ujinga for more than 3 months zikifuatana, yeye ni project ya state.
Jasper, ulivishanga ability ya kubalance ugali na kitoweo ziishanie pamoja lini?
Juzi juzi. Juzi juzi tu hapa hivi. It's a very difficult skill.
Mpaka unakumbuka.
Ni skill ngumu sana kumaster. Yes.
Make sure uto to live tuko juu mtu wangu. Wacha ni big up wase wawili watatu. Jua Afrika hawezi tukipromise. Ukisema wawili watatu, si upiga hapa hata wanne maximum. Wawili watatu. Sharon Mweka, Collins G, Lo Kiremi, Regan, Adha Barasa, Kimonda Gema, Ruganzo Ruganzo, Raz Anto, Prisla Zawadi, I am Kib Musa, Boiling Point, Kiss Baby, Roots Charles, John Maivia, Boniface Mwaneki na wengine wengi.
Naam.
Watu wa nguvu sana hawa bana.
Naam.
Shika shika hii simu. Unajua mikono zangu. Kwa umeona?
Sema.
Hivyo ndivyo Didi aliambia Meek Mill. Watu wangu. Thank you so much for watching that amazing video of Jasper Murume coming to you from the farm.
Naam.
Kama kawaida manze. Yaani hii kitunguu kila siku. Tunasemanga leo tunamaliza. Leo now bado imebaki. Cheki.
Hey, kitunguu ni ilikuwa mingi mzee.
Bado imebaki mzee.